Mpendwa wangu, pole sana, lakini huo ni upendo wa Kristo ndani yako. Mwili wa Kristo umejeruhiwa sana. Lakini kinachoumiza ni kwamba hatuna umoja wa kusaidiana. Mkono umepigwa, at least mguu usaidie. Kila mmoja ana ubinafsi wake. Lakini kifupi, historia ya Rose kama ambavyo umesoma ni ndefu na yenye kusikitisha. Kama ambavyo nimesema, Rose alikuwa Muislamu, na unajua Muislamu akiokoka nini kinatokea? Ni kutengwa. Ndio ule wimbo aliimba, hata ndugu zangu wamenikimbia, Yesu nipe uvumilivu. Baba, Baba, Yesu nipe uvumilivu, watoto wangu wanahangaika. Yaani ndio wakati huo sasa ana familia, hana pa kukimbilia kwa Wakristo, na kwenye ndio hivyo ameshamzalisha, hana nyuma wala mbele, ni mwalimu wa kwaya haijitoshelezi. Sasa nafikiri nikiongea kwenye audio kwa kurudia kidogo itakuwa nzuri, kwamba wakati kwaya Kitimtimu inafanya vizuri, hata waliimba ule wimbo wao wa kama South Africa fulani hivi, Kitimtimu kwaya, kama utakumbuka, walikuwa na nyimbo nzuri. Sasa ndipo Nathan akaamua kuipromote ile kwaya, na sijui kama alikuwa anatafuta kwaya ama ni Rose alikuwa anamuwinda ampate. Baadaye yeye kwa sababu Nathan ni wa Dar es Salaam ila ni Mwangilikani, basi akawa anaichukua ile kwaya Kitimtimu anaileta Dar es Salaam hapa, inapelekwa kuimba kwa kina Mama Rwakatare nani redioni, wakaanza kucheza, ikaonekana kwaya inafanya vizuri, lakini sauti yenye nguvu ni ya Rose. Sasa baadaye ndo akaamua bora asimame na Rose. Rose akiwa na hela, lakini tayari Rose alikuwa amesha rekodi albamu zake kama tatu rock, wakati wana rekodi Chimulimuli naye akawa na rekodi, lakini sasa hakuna namna ya kuzitoa na walimbana sana kwamba uimbaji binafsi ni uhuni. Kwa hiyo ikaonekana akae kwenye kwaya. Sasa huyu Nathan akaja akamwambia, wewe ndio umeibeba hii kwaya na sauti yako ni nzuri, kwa nini usirekodi za kwako? Huyu akamwambia mimi sina uwezo. Ndio akamwambia hivi, mimi tuingie mkataba, nitakusaidia urekodi, nitakufanyia video, lakini tukubaliane kwamba kazi itakapouzwa na matamasha utakayoenda hela yangu irudi. Sasa unajua kwa kipindi kile kurekodi video ilikuwa gharama na nini. Basi Rose akakubali, wakaingia mkataba. Walivyoingia mkataba, kumbuka Rose ni wa Dodoma, Nathan ni mtoto wa mjini. Kwa vyovyote vile mkataba ulikuwa umeunambana Rose. Kwanza haikuonyesha kwamba Rose labda angefanya ile kazi ingeshaini kiasi kile, haikujulikana. Kwa mkataba kimapato ulimbana sana Rose kuhakikisha hela ya Nathan inarudi ni shilingi ngapi kwa mwezi. Umeona eh? Lakini kwa bahati mbaya nzuri ile kazi yake ilikuja ikainuka mno, lakini mkataba bado unambana Rose, hawezi kuvunja mkataba. Ndio wakati huo huo Nathan alikuwa anamtaka, ameanza kumtaka akiwa bado yuko Chimulimuli. Sasa ndo anaanza kumvuta, ndo nakwambia akaanza kuimba ule wimbo na kueleza shetani wewe nipishe nipite. Mimi niliongea na Rose, ni rafiki yangu, even leo tukikutana Rose ataacha waimbaji wote kakae na mimi. Anasema ninakujua ni mtumishi wa Mungu Martha, ninakujua tabia zako, tutakaa nieleza vitu vyote ambavyo ni vizito, niombee hiki. Hata watoto wake juzi mmoja alikuwa shule anataka kwenda kwenye mtihani, aliniambia naomba umwombee mtoto wangu afaulu. Sikupenda kusema kabisa, ila watu wa Mungu nimeona wameng'ang'ana mno mle, ndio maana nikaamua kusema ili waelewe hawa waimbaji wengine wamejeruhiwa. Kwa hiyo sasa, dada yangu, kifupi ni kwamba baada ya kuendelea, baada ya hiyo albamu kufanya vizuri Tanzania nzima, tukawa tumefurahia Kenya, Uganda na wapi, Rose alitaka kujinasua kwa Nathan, amwache Nathan, ikashindikana. Nathan yule ni mshirikina, yule meneja wake alikuwa ameshamlisha Rose madawa. Rose nani sasa atamwambia nani aibu yake? Watu wote wanaona mambo ni safi. Kwa hiyo akawa amebana tu na hilo jambo anaugua nalo. Ndio maana unaona albamu ya Nibebe ilichelewa. Baada ya kuwa Rose kama watu wameanza kusema ile siri yake na Nathan, alitaka achane na Nathan. Na mke wa Nathan alikuwa anamlaumu sana. Lakini haikuwezekana. Nathan alimtishia kumfunga kutokana na mkataba uliokuwa wameingia. Akamwambia atamfunga na atamlipa pesa nyingi.
Sasa Rose na ule ushamba na nini akaogopa pia, akamwambia yeye yuko tayari kutangaza kwamba walikuwa na mahusiano. Nafikiri kwa aibu Rose akashindwa, ndio akaja akaitoa ile Nibebe. Nibebe ikamfanya vizuri. Wameenda kipindi cha Nibebe, mimi ndio nimepata nafasi ya kuzunguka naye matamasha. Yeye mwenyewe alikuwa ananiombea, mchukueni na Martha, ndio nimetoa wimbo wa Umwambie Yesu nimeishiwa salio, umwambie Yesu, ukawa ni wimbo umefanya vizuri. Kwa hiyo akaniambia hivi, mchukueni na Martha tuende naye. Tumezunguka naye mikoa kadhaa, sio mingi sana ambayo mimi nilikuwa ninaenda, lakini tunaachana, mimi narudi nyumbani, unasikia Rose anaendelea. Ikafikia hatua kwa kule kucheza kwake Rose akawa anaishiwa nguvu kabisa. Hata siku moja amewahi kuanguka kwenye madhabahu ya Mama Rwakatare hapa Dar es Salaam. Ikabidi mama muombee, wakamwekea mikono. Lakini issue ilikuwa ni kuishiwa nguvu. Wewe fikiri Rose alikuwa anaweza kuingia kwenye tamasha mchana saa 10, saa 9, anaimba nyimbo hata 6 mfululizo huku anacheza. Lakini saa 2 usiku anatakiwa tena kwenye ukumbi. Aingie tena kwenye ukumbi kufanya matamasha ya usiku. Na kwa kucheza kule, sasa angalia wiki hii, wiki ile, watu wale walikuwa wanaandaa matamasha mikoa hata 6 yenye dabo kama hiyo. Kwa anaishiwa nguvu anadondoka. Ndio kama nilivyosema, wakaanza kumpa Red Bull akawa anakunywa, haina kilevi, kunywa upate nguvu, akawa anakunywa. Wakaanza kumpa Malta hizi hazina alcohol. Nilishuhudia kwa macho, mimi ni mchungaji jameni, siwezi kuongea kitu cha uongo, nimeona hata tukiwa Mwanza. Basi lakini zile nani zikazoeleka, zikawa zimsaidii, na hawa wanahitaji fedha, na Nathan bado anambana kama mpenzi wake. Kwa kuna wakati anatumia ile chance ya upenzi kumkomandi, umeona eh? Kwa Rose kuna wakati kwa tunaenda kwenye matamasha, stress zinamzidi, analia, ananiambia Martha, mimi natajirisha watu, mimi hakuna ninachopata, matamasha haya yote hela wanachukua, watu wamejaa dada kwenye ukumbi, wamefurika, wanamgoja Rose. Lakini Rose ananiambia mimi hakuna ninachopata sana, nitakuwa nimelipwa tu pesa kidogo za huko nyuma, lakini haya matamasha yote wanachukua hawa watu. Basi pale pale anaanza kulia, analia, anaweza akaingia kwenye uvungu wa gari. Rose anaweza akakataa kuvaa nguo, mpaka inabidi Nathan aje kuniomba hata mimi, hebu ongea na rafiki yako, ongea naye, mbembeleze, watu wanasubiri. Tunaanza kumsihi hapo. Wachezaji wake wengine walikuwa wakwao huko, wanaanza kumsemesha kikwao. Rose analia kwa machungu, dada, huwezi amini. Basi baadaye anaenda kwenye tamasha anaimba kutoka. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa stress kwa kweli. Sikuwahi kumuona anafurahia huduma yake, ni mara chache, na akiwa jukwani anafanya vizuri, ana speech nzuri, ila akitoka hapo hayuko sawa. Basi sasa akawa ananipigia simu, ananishirikisha, akatungeka, ananiambia jitenge na waimbaji wa Dar Martha, sio wazuri, wana mizaa mingi. Kwa hiyo unamuona ni mtu ambaye alikuwa kiroho, ila vita ilikuwa kali sana juu yake na hakukuwepo mtu wa kumbeba. Mimi kwa sehemu kwa kweli nilikuwa ninamwombea na Mungu alikuwa ananionyesha mambo makubwa sana juu yake. Nikimshirikisha inakuwa kweli, na ndivyo alivyokuwa anazidi kuniamini. Basi imeenda imeenda, ndio imefikia hatua Rose akaamua akapata mchumba mwingine. Si unajua waimbaji wanavyokuwa wanavutia, wachumba walikuwa wengi, lakini Nathan alikuwa anamtishia. Siku moja Rose aliamua kusema mimi sitaki wewe ni mme wa mtu, bora na mimi niolewe. Yule baba alimwekea bastola Rose kwenye kichwa, ndani ya dakika 5 bastola iko pale, anamwambia ninakulipua. Hicho kitu hata Masanja mkandamizaji ni shahidi, maana yule mchumba wa Rose mpya mimi nilikuwa katikati yao, nilikuwa ninamfahamu na alikuwa ni rafiki wa Masanja. Kwa hiyo nilikuwa nikitaka kwenda na yule mchumba wake, tunaenda mimi na Masanja mkandamizaji, tunaenda kuongea na Rose kwa kujificha. Ndio baada ya hii ni bebe, Rose tena akaamua kufurukuta. Wakati huo alikuwa ameenda kwa Mama Rwakatare, wakamuombea, wakawa wamemtapisha tapisha vitu kadhaa. Kumbe yule jamaa alikuwa anamnywesha madawa, anakuja anamwekea madawa kwa sisi. Unajua mkiwa wapenzi lazima tu atakuingizia vitu ambavyo wewe hukujua, hata kwenye chakula. Rose akawa ameamua kuachana naye baada ya nibebe. Ilikuwa vita kali sana dada yangu, mimi nakwambia. Nathan alituchukia hata sisi tuliokuwa karibu naye, na akawa anamwambia Rose, utaona kama albamu tutakayotoa itakuwa na nguvu, itakufa. Wakamtishia na msama huku na huku. Mchumba wake yule wakamsakama, alikuwa anakaa Kibaha. Pakawa na ugomvi mkali sana ambao siwezi kuuelezea. Rose akajaribu kujikaza, lakini mwisho wa siku Nathan alijua alichofanya yeye. Ndio wakati huo anatoa, ameenda studio anaimba Utamu wa Yesu. Alianza kuimba akiwa peke yake, si chini ya Nathan. Ndio wakati huo amekuja kumchukua hawa Sony walivyokuja Tanzania.
Ametoa Utamu wa Yesu, Nathan akamwambia albamu itabuma. Ilibidi Nathan amfuate, anambembeleza kwamba basi niache mimi niendelee na kazi, mapenzi tuache, lakini mimi najua ukiingia we mwenyewe hii kazi itakufa huku na huku na nini. Nathan akatafuta watu wakubwa wakamshauri Rose kwamba utashuka na nini. Basi kukawa kuna namna, Rose ikabidi arudi. Au kilichotokea kingine kilichomvunja moyo Rose, yule mchumba wake na yeye katika hali ya kuhangaika, Rose alimjengea nyumba yule kijana kwao. Alienda mpaka kwao akampenda mama yake. Vile vijipesa vyake akakuta kwao hamna kitu, akajenga kanyumba pale kwao, kamjengea mama mkwe, wakitegemea watafunga ndoa. Yule kijana alikuja ghafla tu, sijui ni pepo sijui ni nini, akawa ni mtu kama anataka kumchuna Rose, lakini kumbe hampendi tena. Kilichotokea yule kijana, Rose alikwenda kwenye nyumba aliyokuwa wameshapanga kwamba wakioana wakakae. Rose alikwenda akamkuta yule kijana ana msichana, na yule msichana ametoroka shuleni, anatafutwa na muda mrefu, na kwao wanamtafuta. Kwa bahati mbaya wakaja wakamkutiliza pale. Umeona, ikawa ni kitu cha aibu, kikamdhalilisha yule kijana, naye alikuwa ameokoka kwa namna hiyo tu unavyojua, yani ni vitu viko complicated. Rose akaamua kumwacha yule kijana. Alivyoamua kumwacha yule kijana, Nathan akasikia, akamfuata akamwambia, si mimi nilikwambia, unaona. Kwa hiyo Rose kwa namna nyingine zile stress na nini, akaamua kurudi kwa Nathan.